Kilio cha kuomboleza watoto watatu walioaga dunia baada ya kusombwa na maji katika kitongoji cha Mufunje katika kaunti ya Bungoma. Inadaiwa kwamba wana hao Edward Wafula mwenye umri wa miaka 12, William Wekesa mwenye umri wa miaka 10 na Kevin Shikuku mwenye umri wa miaka 8 walikuwa wakiogelea katika mto huu wa Nzoia bila kujua kwamba mto huu ungewameza. Kulingana na mama yao Priscilla Naliaka aliyejawa na huzuni sihaba, alipokea habari ya janga hili akiwa safarini.
Nilitoka hapa nikienda kwa ajili ya ugonjwa nyumbani kwetu. Sasa Jumamosi saa 3 ya usiku nikapata ripoti ya kwamba watoto wote wako kwa mtoni wamekufa. Nguo peke yake ndizo zinaonekana. Kwa kusema ukweli nilikuwa na mshangao na nilishtuka kwa ukweli.
Mama huyu kwa jina Nafula ni mojawapo ya wale walioshuhudia kisa hicho.
Tembea kwa River Nzoia. Kweli niliona mtoto akining'inia juu ya maji na si kuokopa. Niliingia hapo nikaanza kuongea na yeye, kumuongelesha, nikamuongelesha, akasonga mahali niko. Alafu ile alisonga hivyo ndio nikapigia watu simu, wakakuja wakamtoa ndani ya maji sababu si kuweza kuingia ndani ya maji.
Naye Sifuna Olanda anaeleza kwamba watoto hao walikuwa malishoni kabla ya kuacha mifugo na kuelekea kwenye mto kuogelea.
Leo asubuhi tuliamkia na bahati mzuri tukasikia ripoti ya kwamba mwili mmoja umepatikana katika area, umepatikana na umeogelea, umeenda mbali kidogo kama mita 100 hivi. Na nilipofika mahala hapo nikakuta huo mwili uko katika katikati ya maji, alafu nikatoa nguo nikaingia katika maji na nikatoa ule mwili.
Wakati janga hili linapotukia katika jamii ya Waluhya, wanafanya juhudi kwa kuhakikisha kwamba marehemu wanapatikana. Peter Wamocha anaeleza mbinu wanazotumia jamii ya Wabukusu kutafuta walioangamia majini.
Niko na tawa yenye tunasaidiana naye, tukienda kwa maji bila kumpata, tunafunga na nguo yake yenye alikuwa huwa inamwamusa mahali amelala, ama mwenye amemsukuma kwa maji. Wengine wanasukuma wengine kuanguka kwa maji, wanafunga. Sasa mkijaribu kumtafuta mnashindwa na kutafuta ama kuelewana, inafungua njia yake, tukue free. Hata wenye wamesaa mapacha wakikua, basi sisi tukitafuta tunafunguliwa njia, yani inafunguka.
Wenyeji hawa aidha wameitaka serikali kuingilia kati kwa kudhibiti vifo katika mto huu wa Nzoia.
Huyu mzee hana mbele wala nyuma, lakini watoto wake watatu wote wameaka na wamemwacha tu hapo. Sasa kama kuna usaidizi, gavana wetu ninamuomba tu.
Mimi kama mama mzazi wa watoto sina hata nguvu, na ningetoa wito ya kwamba ikiwa serikali inadhamini wale wanyonge, itukumbuke sisi ambao tuko karibu na River Nzoia, ili ituwekee ikiwa hata ni vizingiti, ili kuzuia watoto wasingie katika maji.
Hata hivyo, jamaa waliowaokoa marehemu kwa sasa wanadai fidia yao kulingana na desturi za jamii zao.
Kwa sababu sasa kulingana na kimila, ati mtu akipata mtu lazima ampee ng'ombe ama kondoo. Sasa na hii ukoo nayo haijiwezi. Sasa mimi hata sijui nitaendaje nyumbani.
Sasa kwa sababu desturi yetu ya kutoa, kama tumetoa mtu ama mwili, huwa tunalipwa ng'ombe na kondoo.
Miili ya marehemu ilizikwa jana usiku, kwani kulingana na desturi ambazo haziruhusu maiti walioangamia kwenye maji kuhifadhiwa kwa chumba cha maiti wala kuwekwa kwa chumba. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Asante. Khwasima.
Mwakhuyetile mwesi nisyo muchakho silame.